Ni Roho, wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu nafsi ya tatu ya Mungu. Roho Mtakatifu ni uhai wa kanisa, ni muhuri wa watu wa Mungu kwa ajili ya utambulisho kwamba tunamilikiwa na Mungu, kiongozi na mshauri mwema.
Roho Mtakatifu, Mungu wa kweli, nafasi halisi, nguvu ya utendaji na ukamilifu, kwa sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu, Mungu wa kweli, nafasi halisi, nguvu ya utendaji na ukamilifu, kwa sauti ya Mungu.
Roho
Mtakatifu,
nguvu,
nguvu ya urejesho kwa waamini,
tujaze nguvu,
tujaze nguvu zako
kama
kama siku ya Pentekoste.
Roho Mtakatifu alihusika wakati wa uumbaji, mbingu nayo nchi ni kazi ya mikono yake. Roho wa Mungu
Mtakatifu,
kwa waamini,
nguvu ya urejesho kwa waamini,
kufundisha neno la kweli.
zako
Yeye mwalimu
kama siku ya Pentekoste.
Shuka Roho Mtakatifu, tuhudumie, tuko tayari kupokea. Roho Mtakatifu ni hakikisho la ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Kila mtu mwamini ana haki ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Jiweke tayari moyo wako, mpokee Roho Mtakatifu. Mwambie niguse Roho Mtakatifu, aguse moyo wako, mpokee. Atakujaza nguvu zake kulingana na kiu yako na shauku yako. Karibishe Roho Mtakatifu. Yeye ni mwalimu, yeye ni kiongozi mwema, atakufundisha. Roho Mtakatifu ni mkuu. Roho Mtakatifu mwombezi wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye hutuombea kwa kuugua kusikotamkika, hutuombea kwa lugha za malaika. Roho Mtakatifu shuka, mwambie gusa haja ya moyo wangu leo tena, akuhudumie. Roho Mtakatifu msaidizi, msaidizi mwema, msaidizi wa upendo asiyechoka, msaidizi wa sasa na hata milele. Roho Mtakatifu ni mkombozi, ni mshauri mwema, anatubatiza kwa moto. Atakupaka mafuta ya mamlaka ya Kristo, akupake mafuta ya nguvu za Mungu aliye hai. Kila siku akujaze nguvu mpya. Umpokee Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nguvu ya urejesho, ni nguvu, ni nguvu inayobadilisha maisha ya mwamini. Roho Mtakatifu, usikubali kuongozwa na akili zako. Mwombe Roho Mtakatifu akuongoze, akufundishe. Bila yeye huwezi. Roho Mtakatifu, Petro alisema mjazwe nguvu za Roho Mtakatifu, msilewe kwa mvinyo. Tunaona kanisa la kwanza, Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentekoste, uamsho wa Injili ukaongezeka. Roho Mtakatifu alikuja tuwe mashahidi wa Kristo, ni muhuri wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu ndiye anayeendesha kanisa, ndiye anayetofautisha kanisa la kiroho na makanisa mengine. Kama kanisa la kwanza alivyotenda kwa Anania na Safira, Roho Mtakatifu alithibitisha.
Kwa utendaji katika kuondoa dhambi ndani ya kanisa.
Kama siku